Wengi sana, ila wenye roho kama yako ni wachache. Kwa uzuri wa roho ulio nayo, bila shaka unafaa kumsaidia ndugu yangu.
Tulikupa taarifa kwa njia ya mtoto, lakini wewe ulidharau. Sasa basi, tunakuamuru tafuta ukoo wako na msaidie yule mtoto kwa sababu ni ndugu yako.
Halo?
Hicho ulichokiota sio ndoto, ni wakati wa wewe kujua ukweli wako na kuishi na ndugu yako. Ndugu yako anaitwa Hanifa na anapitia kipindi kigumu sana kwa sasa.
Hanifa, Hanifa, njoo hapa.
Mama kukosa baba isiwe itirafu mbaya makosa ya
Shangazi.
Ulikuwa wapi?
Nenda kanisani.
Jua sana hizo nguo umetoa wapi?
Kwenye begi kaviweke ndani.
Una uhakika na maneno yako?
Ndio shangazi.
Hebu kaa hapo. Watoto wenzio wamelala, wewe jana usiku kule nje ulikuwa unafanya nini?
Usiku? Kama nilikuwa nimelala.
Unajitoa ufahamu? Na kuuliza tena, watoto wenzio ndani wamelala usiku wa manane, wewe kule nje ulikuwa unafanya nini?
Shangazi, mbona ina siku kutoka nje?
Hivi kwani una shida gani? Umepatwa na nini? Siku tatu nne kimya na kutafuta sikuoni. Si mwenyewe ukishika vipengele kibao. Hivi unategemea niwe kwenye hali gani? Ilhali unajua kila kitu kuhusu mimi. Siwezi bila wewe. Yaani mimi hapa nimeshakuona, ni usiniambie chochote. Yaani fanya tu leo na mimi nipate japo moja tu, nitaridhika. Yaani mimi moja na yaani mimi hiyo moja tu inanitosha. Wewe unajua, mimi najua, unajua.
Nakuelewa, lakini huwezi fanya hili jambo kama huna utimamu wa akili wala mwili. Najua unavyojisikia na nakuelewa pia, lakini na wewe nielewe.
Siko poa kwa sasa.
Lione vile halina hata uoga wa kumjibu mtu. Kumbukumbu zako zimehama mpaka unaniuliza wewe. Nijibu jibu lililokwenda shule. Ulikuwa wapi muda huo wa usiku? Wenzio watoto wadogo wamelala, lakini wewe uko kule nje. Ulikuwa unafanya nini?
Mimi sikutoka nje kabisa jana, na uliponipokea niliingia zangu ndani kulala, na sikuamka kabisa mpaka leo asubuhi, nikaondoka zangu kanisani. Unanishangaza unavyosema jana nimetoka nje.
We mtoto, we mtoto, unaingia kwenye majanga, kwenye majaribu, kwenye dunia ambayo sio ya kwako. Muda ule watoto wote wamelala, lakini wewe uko nje. We mtoto, we mtoto, we mtoto, jiangalie na unakokwenda. Haya, toka nenda kaniletea maji ya kunywa kule.
Kwani siku zote unanibembeleza? Najua jukumu langu. Mimi ni mpenzi wako. Kwa hiyo anytime najua wewe unanihitaji. Siko sawa, siko sawa kabisa yani. Naomba unielewe pia, sawa?
Kwa na leo pia unanikataa. Una vipengele vyako ndio, na mimi nina vya kwangu. Na unajua bila wewe mimi yani sielewi. Moja tu kipenzi changu, leo moja tu. Tuondoke basi.
Subiri. Kwani mara zote unanibembeleza kama hivi?
Ndio maana sikuelewi, yani naona sielewi, ndio maana nakuuliza umepatwa na nini?
Mimi nakuomba niache kwanza niende nyumbani, nishughulikie matatizo yangu, yakishakaa sawa mimi nitakutafuta.
Unaniahidi?
I promise.
Kweli?
Vipi? Mbona kama hauko sawa?
Unataka kuniambia hujui kinachoendelea?
Sikuelewi.
Niambie. Simu yako iko na maana gani kwangu?
Hapana, mimi sijakupigia simu. Naenda menikurupua nilikuwa nimelala.
Ina maana sio wewe ulionipigia simu?
Ndiyo, sijakupigia.
Yaani umekaa umejiachia tu yani. Unadomasa domasa vidole tu kwenye hiyo simu yako. Wala hujali wala ufikirii kama mume wangu hajakula. Mume wangu mdau anaona joto anataka kaoge. Hivi kuna kiashiria gani kitachofanyika sasa hivi ionekane kama mimi kweli mumewe?
Unataka nikuheshimu?
Sasa zaidi ya mimi mumeo unataka kumheshimu nani?
Yaani kama heshima nilokupa hujaiona, basi sina nyingine. Alafu kwanza naona kama unanisumbua, unanichosha. Yaani unanitibua kwanza, hata kunisemesha najisikia hata kutapika. Hivi unaweza ukaniacha nikatulia nifanye mambo yangu?
Na hiyo ni heshima ya wapi? Eti mtu anaongea na mumewe alafu anamjibu majibu kama hayo. Unaona upo sahihi kweli wewe?
Sina sababu ya kukuheshimu. Kama unashindwa kunishikisha adabu kitandani, eh? Yaani kitu gani cha kunifanya nikuheshimu? Mpaka sasa hivi naendelea kuishi na wewe hapa bado nakuheshimu. Heshima hiyo inakutosha.
Unasemaje?
Sawa, nitakupigia baadaye ili tuweze kuonana. Sasa hivi niache kwanza.
Dada, nataka kuongea na wewe,
Sitaki kuongea na mtu kwa sasa hivi.
lakini ni muhimu kwa sababu nataka kukupa maelekezo ya baba.
Wewe usichokielewa ni kitu gani? Mwambie hayupo na hujamuona.
Naomba niache kwanza. Usinichanganye. Yaani tutafika mbali bure. Alafu mimi sitaki. Unanikera.
Doti. Yaani tokea kukutongoza, barua, uchumba, fungate na sasa tupo nani kama mke na mume, mimi na wewe. Sijawahi kutukana tusi kama hata siku moja. Hivi leo unadiriki kuinua mdomo wako na kunipa maneno kama hayo mimi mumeo?
Unataka ninyamaze? Nakwambia ukweli ili ujue. Yaani hauna maajabu. Mimi nawaheshimu wanaume ambao wananikomleza. Yaani mwanaume ambaye anaweza kumshika mwanamke kitandani, si ndio? Akamaliza mwasho wote. Huyo ndio mwanaume ambaye mimi naweza nikamheshimu. Ila wewe unanichosha, yaani unanitia kichefuchefu.
Mimi nitajiri na hiko kinachokupa jeuri. Na hapa ndo pale ninapoamini ya kuwa ndondondo si chururu.
Ukisikia ndo ndo hiyo inadondoka, na ukisikia chururu basi inachururuka. Hivi punde utapata jibu kwa nini mwanamke na mwanaume kuna muda hawawi sawa zaidi ya siku ya nini ya mwanamke kuwa ndani ya period. Asante. Mama kunitusi. Afu unaelekeza story sio hapa tu. Wewe mpaka nje unazitoa. Sasa mimi nitakuonyesha. Achama tu mdomo, achama tu.
Yaani sijui nilifanya nini mimi kuolewa na huyu mwanaume. Halo.
Mimi sijachukia wewe kupiga simu, lakini ulivyopiga simu baada ya kusikia sauti ya mke wangu, kwa nini usikate? Yule mimi ni mke wangu na muheshimu mke wangu, na yeye ananipenda na ananiheshimu pia. Hajawahi kunichiti hata siku moja. Wewe umenikosea, yaani umenikosea Kidoti, mimi nakwambia.
Nimekuelewa. Nisamehe.
Shida sio kusamehe wala kuelewa hapa. Unajua ili tatizo ulianzisha sio dogo. Wewe utafanya mke wangu asiniamini tena. Sijui unafikiria iko kitu. Alafu usijisaulishe, wewe ni mke wa mtu na mumeo mimi ni rafiki yangu. Mimi na wewe hatuwezi tukaja kuoana, elewa hilo. Kwa hiyo wewe unataka mimi uniharibie ndoa yangu, alafu wewe ukae kwa amani kwenye ndoa yako, si ndivyo?
Yaani sio kama mimi saa ingine napenda kufanya ninachokifanya. Kuna muda nashindwa kujizuia. Okay, nimekuelewa. Nisamehe. Wewe unajua mimi nakupenda, ndio maana nashindwa kujizuia. Naomba nisamehe mpenzi wangu.
Yule mke wangu mimi wewe.
Najua, nisamehe.
Vipi ndugu yangu? Mbona kama upo sawa?
Unajua Majumu, yani leo ndo nimepata maana halisi kabisa ya bibi kajambwela tumbo kamsokota katumbaku bwela. Kumbe yule bibi alienda kununua sigara bwela kasokota kavuta, alikiwa hajakula tumbo likamuuma. Anachonifanyia mke wangu, mke wangu
Bwana. Kwa shemeji ndo kazungumza. Kwa shemeji ndo kafanya hivyo?
ni yeye, sio mtu mwingine. Zile ni dharau. Yaani laiti kama anakufanyia wewe, ninavyokujua wewe ndugu yangu Majumu. Yule alikuwa kashalala saizi na kashawajesa ndugu zake wana na barazani, vilivyo vimetawala kwa alichonifanya yule mwanamke. Yaani kunivua nguo mimi. Yaani inaonekana mimi kweli sina utendaji mzuri ndani ya mwili wake. Kweli amenitoa kabisa kwenye mchezo.
Sawa ndugu yangu, lakini mimi nilikuwa na nakuomba ushushe jazba kidogo. Sawa eh? Alafu kingine leo kama sote hatuna mudi. Mimi mwenyewe nina majanga yangu mengi sana kichwani. Nadhani hata wewe mwenyewe baadhi unayaelewa. Kwa hiyo kiukweli sitakuwa na ushauri wowote wa kukupatia. Sasa nachoomba mimi, kwanza Siku nyingine maybe tukikutana tutazungumza vizuri. Maana nilipo hapa nimechoka kwelikweli, nahitaji nikapumzike kwanza. Sawa kaka?
Yaani Majumu, nilijua nakuja hapa unaweza ukanisaidia japo kimsaada cha mawazo, eh? Lakini wewe mwenyewe kumbe yani, okay sawa. Sawa sawa.
Usipanic sasa kaka. Usipanic sawa? Tutazungumza ndugu yangu, tutazungumza.
Sawa, mimi nimekubali sawa.